Hongera sana.
Asante. Chambuso. Tumeshakutana sasa. Mimi nakupenda sana. Je, wewe unanipenda?
Ah, nakupenda.
Kwenye familia yangu nimezaliwa mwenyewe na wazazi wangu wameshazeeka sana. Wanatamani hata kesho nipate mwanaume wa kunioa ili niweze kuwasaidia kwenye majukumu yao na majukumu yangu pia. Je, uko tayari kunioa?
Yeah. Nipo tayari, lakini nahitaji muda kidogo ili niweze kufikiria.
Ni sawa. Nilitaka kujua kama urafiki wetu utazaa matunda kwa hapo baadaye.
Yeah. Utazaa matunda. Kikubwa ni kuweza kumwomba tu Mungu ili atuweze kutuepusha na changamoto ambazo zitakuja mbele yetu.
Kama tuna nia sisi wote tutashinda.
Amen.
Baby, muda umeenda sasa. Tunakula nini?
Yaani leo kweli umeniweza.
Kwa nini?
Yaani mimi nakukaa ndani mpaka muda huu?
Siku moja moja sio mbaya. Vipi? Tunatoka kula au tunapika?
Sio kama utachelewa nyumbani.
Mimi siondoke leo. Nitaondoka kesho asubuhi.
Sawa. Acha mimi nikachukue chakula.
Una hela?
Yeah, ninayo.
Inatosha.
Ndio, inatosha.
Haya, chukua ufunguo wa gari kwenye pochi. Uende ukapate chakula.
Chambuso, karibu.
Bana, asante. Bwana vipi? Yuko wapi?
Yupo ndani.
Ndugu yangu, unafikisha ndani tena? Eh? Kuna usalama hapa kweli?
Kaka, hebu kuwa na amani. Usalama upo wa kutosha kabisa, sawa sawa.
Basi mwite basi.
Sawa. Mimi nitamuita, lakini muda wote tumekutana hapo alikuwa ameniagiza chakula. Kwa cha msingi mimi namuita na kuacha naye hapa, ila naomba umwambie ukweli.
Sawa. Wewe msikiliza bana. Yaani masuala kuniambia umuite nibaki naye hapa kwanza kuzungumza naye hai make sense. Si umenisoma? Wewe ndio utakiwa muite hapa tuongee naye tukiwa pamoja.
Sawa. Okay. Sawa.
Muite basi.
Queen. Queen. Nakuomba mara moja.
Safi.
Niambie kipenzi.
Poa. Huyu ni rafiki yangu.
Karibu Shem.
Asante.
Vipi, hujaenda kwenye chakula?
Of course nilikuwa natoka lakini nilikutana na jamaa wangu hapo mlangoni, kwa hiyo sikuendelea tena.
Oh. Basi nisubiri.
Mbonde, nini kinachoendelea? Eh? Yaani huyu demu amevaa taulo lako, kavaa t-shirt yako, yaani sielewi nini kinachoendelea hapo.
Kaka, hii ndio mitihani ambayo nilikuwa nakwambia uje, wewe una delay. Sasa katika hili mimi sitaki kulaumiwa kwa chochote.
Sikia. Akitoka tu mchane.
Chukua hii hapa hela uongeze. Muulize Shimo anakula nini na anakunywa nini, ili na hiyo mletee. Shem, tunaomba tusamehe, hatujapika leo.
Haina shida.
Ukirudi utaniambia. Nenda ndani.
Mbona umembadilisha sana mwanamke? Eh?
Chambuso, hebu njoo tuzungumze.
Nisikilize. Haina cha kuzungumza nje wala nini. Umenielewa? Muite umwambie tukiwa wote hapa. Usitake tugombane ndugu yangu.
Kaka. Sasa mimi na wewe tunagombana katika lipi? Binafsi sina cha kumwambia huyo mwanamke. Wewe ndio unatakiwa umwambie kwa sababu unajua wapi kwa kuanzia.
Hebu muite. Muite. Ulikuwa wapi? Mbona unakuja mwenyewe? Ha?
Anakuja. Vipi? Huyu hapa mwambie.
Wewe unataka kujifanya mjanja sana, sio? Ha? Tumetoka hapa tumekubaliana nini? Kwamba ukitoka huko uje hapo ufanye nini?
Ah. Sikiliza kaka. Mimi na wewe hakuna tulichokubaliana. Zaidi ya kwamba umeniambia niingie ndani nimuite mwanamke. Nimemuita huyu hapa, mwambie. Tena sasa hivi unanibadilikia nini sasa?
Sikia, acha kubwabwaja maneno. Acha ku roam around. Sio unanielewa? Tumekubaliana nini?
Sababu naona mimi malondo eh.
Sikia. Mwambie.
Bibi, kwani kuna nini? Mbona siwaelewi?
Atakwambia tu. Sasa hamnazo. Atasema.
Eti Shem, kwani kuna nini?
Unasema nini? Mimi hamnazo. Nisikilize shemeji, nisikilize. Nani wewe? Nani huyu? Nani? Nani? Queen. Nisikilize. Sasa wewe usimuogopa kumwambia. Una roam around, unashinda kwenda straight to beat around the bush. Sasa nisikilize Queen, hivi. Yule Chambuso ulikuwa unazungumza naye Facebook, mna chat Facebook. Ndio mimi hapa. Huyo anaitwa Mbode, rafiki yangu. Sio umepata hiyo? Nadhani utakuwa umenielewa.
Namba yangu aliipata wapi?
Namba yako nimempa ili aje kupokea wewe.
Kwa kumbe wewe ni mwanaume muongo, mdhaifu ambaye hujiamini. Ndio maana ulishindwa kuja kunipokea, ukadanganya kwamba simu yako imeharibika. Ila utatumia namba nyingine ambayo ni mpya, ambayo ni ya Mbode.
Mimi simu yangu mimi haikuwa imeharibika. Mimi simu yangu ilishiwa moto.
Sasa sikiliza nikwambie. Mbode sio ndio unamuita Mbode, mimi nilikuwa najua ni Chambuso. Na mimi sijachagua jina. Yaani sijapenda jina kwa kifupi. Nimependa mtu. Na kwa mara ya kwanza tu ulivyokuja kunipokea mimi nilimpenda. Kuanzia rangi, Mbode na nikamwona na akili. Sasa wewe sijajua unanivutia kwa kipi? Yaani mimi sioni. Hujanivutia kwa chochote, si rangi, si body, si akili. Akili ndio zero kabisa. Kwa mimi sitaki kukusikia na sikutaki. Sasa hivi upendo wangu uko kwa Mbode.
Mbode unasikia? Unasikia maneno anayozungumza mwanamke? Wewe si nilikwambia mapema kabisa usifanye jambo lolote ile. Sasa hivi huyu mwanamke umeshamjaza matango poli na ndio matokeo ulichokifanya, si ndio? Eh?
Hebu nisikilize Chambuso rafiki yangu. Kiukweli mimi mwanamke sijafanya naye chochote. Nifanye kama jinsi ambavyo umeelekeza, nimeenda nimemchukua nimekuja naye hapa. Sasa mimi kosa langu liko wapi hapo?
Mbode unanijua vizuri. Unanijua vizuri. Nitavunja vunja mtu humu ndani.
Tavunja mtu humu ndani.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja Chambuso. Mimi sina target ya ugomvi. Wala sitaji kugombana na wewe, wala sitaki fujo hapa nyumbani kwangu, au sio bana? Haya mambo umeanzisha wewe mwenyewe. Kama utashindwa namna ya kuyamaliza mimi sielewi nini nifanye.
Sasa sikilize, mimi sina namna nyingine ya kumaliza. Huyu mwanamke asiletee umalaya. Ainuke, achape lapa pite zake hivi.
Sasa sikiliza bro. Usiku huu mtoto afike ataenda wapi?
Hawezi kulala humu ndani na hawezi kutuchanganya sisi wawili. Si unanielewa?
Na kwanza mimi naenda wapi? Hapa ni kwako. Wewe una kauli ya kuniambia mimi sitaki kulala humu ndani. Wewe ni nani?
Sikiliza, sikiliza Mbonde, usizungumzaji mara mbili. Unanielewa? Sizungumzi mara mbili. Inuka, pita hivi.
Siondoki. Wewe ndio ondoka mbele, sio kwako.
Inuka, pita hivi.
Siendi kokote.
Inuka, pita hivi. Msikize basi,
Mwanaume bwege wewe,
Sikiliza Mbonde.
sikiliza.
kokote.
Usilete, usiniguse.
Chambuso sikiliza. Ah, usiletee ubabe nyumbani kwangu.
Usiniguse.
Usiletee ubabe nyumbani kwangu, sawa? Acha mambo ya kitwani.
Usiniguse.
Alafu sikia nikwambie kitu kimoja kwini. Mimi sitaki ugomvi jamani. Haya mambo mimi sijazoea kabisa. Naomba tu utanisamehe lakini
Pita hivi.
Okay. Kwa hiyo na wewe umeungana na huyu mwanaume bwege asiyejielewa, asiyejitambua, umeungana naye, si ndio?
Fucking
Sijamaanisha hivyo.
Ila
Lakini mimi sitaki ugomvi hapa nyumbani kwangu.
Okay, kwa sababu una akili na nimekupenda na wewe umenipenda. Na kusikiliza, ila sio huyu ambaye hana hadhi hata ya kuongea na mimi.
Sikiliza, usinisonte kidole.
Stupid, toka hapa.
Usiinue kidole. Usiinue kidole. Takuvuruga. Wewe unanisikia tu mitaani.
Unamvuruga nani? Unamvuruga nani?
Takuvuruga.
Uwezi.
Mbuzi wa kafara wewe.
Uwezi. Kenge kasoro mkia.
Unasikia hizi dharau? Unasikia hizi dharau za huyu mwanamke? Unasikia dharau za huyu malaya?
Chambuso niache. Niache.
Unasikia dharau za huyu malaya?
Niache brother, niache.
Kwa ndugu yangu wewe umeona yani unachokifanya, umeona yani umenikomoa kabisa, umeweza, si ndio? Eh? Yaani trust niliyokupa kwamba akamchukue mwanamke muweke kwako, nitakuja nimchukue John. Huu ndio upuuzi umekuja, yani huu ndio upuuzi umeamua kunizawadia mimi, sio?
Tunarejesha hisia zako nyuma. Hii ndiyo sababu ya kusema Old Flashback. Ni Jumatatu ya Mei Mosi. Duniani kote wafanyakazi hukutana pamoja na kupongezana baada ya kazi nzito kabisa. Njoo tukutane ndani ya Taiwan Hotel iliyopo Igoma Nyamuhongoro, Jumatatu ya Mei Mosi. Tukumbuke enzi zile za School Bash, Mayenu, Schools, Twist, Rumba, Charanga, Kwaito, Rege na nyinginezo kibao kutoka kwa DJ mzoefu kutoka nchini Kenya, DJ Dona 254, akishirikiana vyema kabisa na wataalamu wa kuimba kopi kali kutoka jijini Dar es Salaam, yani Live Sequencer jukwani. Hii ni burudani ya kibabe kuanzia saa 12 jioni mpaka choka mwenyewe. Utapata nyama choma, vinywaji vyote, lakini kubwa zaidi hakuna kiingilio. Hii ndiyo hadhi ya Old Flashback. Unajiuliza utoke vipi? Hakuna cha kujiuliza, wewe tupia tu upendavyo. Tukutane ndani ya Taiwan Hotel tupate burudani zote hizo kabisa jukwani, huku na wewe ukipata nafasi ya kutoa historia yako ya flashback ilikuwaje enzi hizo. Njoo baba, njoo mama, njoo dada, njoo kaka, tusherekee pamoja ndani ya Taiwan Hotel Mei Mosi, Jumatatu ya kipekee kabisa.